Mengi Mheshimiwa mgeni rasmi, ya maendeleo ya wanawake, ya maendeleo ya vijana, maendeleo ya watoto, lakini hatukupata kushuhudia wala kuona kongamano ambalo limewaweka pamoja wanamichezo watoto wa kike wakapaza sauti zao. Lakini pili, tumelifanya hili hususan katika awamu ya 8 ni kumsaidia Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwenye upande wakati wa kuchukua madaraka, moja kati ya vipaumbele vyake vikubwa kilikuwa ni kwenye upande wa michezo. Alichokiangalia cha kwanza ni kufanya maboresho kwenye upande wa uwanja wa Amani, Gombani, lakini pia kuahidi kufanya maboresho kwenye viwanja vyote kwenye kila wilaya, lakini pia kuona namna gani anaweza kufungua fursa kwa watoto wa kike. Sambamba na hayo, Mama Samia Suluhu Hassan mara baada ya kushika nyadhifa ya urais, tulimuona alikuja na mkakati maalum kuwa ni goli la mama ambalo halikubeza sana kwa upande wa watoto wa kiume, bali ilibeza kwa upande wa watoto wa kike. Tukaona nasi kupitia platform yetu ya Zanzibar Cable ambayo tuna misingi mikuu mitatu: kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha. Tukaona kwa nini tusitumie platform hii kuonyesha hawa watoto wa kike. Hawa ni sample tu, lakini hafla hii ipo mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, vipo online, ambayo unaweza kwenda kuishi huko maisha na maisha, wataendelea kuona, wataendelea kujifunza yale yote ambayo tutakuja kuyazungumza hapa. Kwa hiyo sisi Zanzibar Cable Television tukaona wazo hili tuanze nalo, na halitokomea hapa hii leo. Ni wazo ambalo ni endelevu. Tumeanza sample kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini jambo hili tutakwenda kulifanya kwa ukubwa wake kwenye upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tutakwenda kulifanya kwa ukubwa wake kwenye upande wa mkoa wa Kusini Unguja. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari gavana wa mkoa wa Kusini Unguja kaka yangu Ayub Mohamed Mahmud ameshafungua milango ya kwenda kulifanya jambo hili kwa ukubwa wake. Kitu ambacho kilinipa faraja na matumaini ya kuja na wazo hili ni kuona namna ambavyo wanamichezo hawa ambao kila kukicha nafanya nao mahojiano ya mara kwa mara, lakini hawana watu wa kuweza kupaza sauti zao. Ndio maana nikaona wacha niwaletee kitu hiki ambacho naamini kitakuwa ni fursa kwao, kitakuwa ni kuishi katika siku zote. Tukienda sanjari na dhana hiyo ya michezo ni fursa, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya 8 ndio ambayo imezidi kutuonyesha kwamba ni kweli kwenye michezo kuna fursa. Mama yangu hapo Bi Nasra ni miongoni mwa wanufaikaji wakubwa wa sekta ya michezo, ndio ambayo ilipatia ajira ya kudumu kwenye maisha yake. Lakini tu yeye alikuwa ni kielelezo chetu. Wapo watu wengi ambao wamepata ajira hiyo kupitia vikosi vya SMZ na SMT kupitia sekta hiyo. Ndio kitu pekee ambacho tumekuja hapa kuja kuaminisha dada zangu, wadogo zangu, kwamba michezo ni fursa, tuitumie hiyo. Nasi Zanzibar Cable tuko tayari kulifanya hiyo, lakini si tu Zanzibar Cable peke yetu, wadau wote ambao wapo kwenye nyadhifa mbalimbali za serikali na wao wako tayari kulifanya hiyo.
Kongamano linasema ni fursa za michezo kwa wanawake. Mengi yatakuja kuelezewa na wale ambao kwamba wameandaliwa katika hili, lakini kwa upande wangu nikiwa kama mkuu na msimamizi wa channel ya michezo kwa maana pale Zanzibar Cable Television ZC Sports, niwaambie tu kwamba fursa za michezo kwa wanawake zipo. Wakati vijana wangu wakiwa wanaendelea na maandalizi ya hili tukio, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipata appointment ya kwenda kisiwani Pemba katika sherehe za kutimiza miaka 4 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini nikifuatana na timu ya taifa ya mchezo wa nage ya wanawake ambayo inaitwa Zanzibar Blue Nage Queens. Naangalia ni jinsi gani Fursa za michezo kwa wanawake. Hiyo ni timu ya taifa ipo na nilisafiri nayo na ilipata huduma zote stahiki tulipokuwa visiwani Pemba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto tuione jinsi gani ambapo kwamba hizi fursa kumbe zipo kwa michezo kwa wanawake. Lakini pia taarifa ambayo niko nayo kupitia mchezo huo wa wanawake, nikiwa ni miongoni mwa viongozi wa mchezo huo hapa Zanzibar, jukumu ambalo limepewa na Baraza la Taifa la Michezo kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, niisimamie kwa kipindi hiki katika ajira za vijana ambao zimetoka juzi za vikosi, watoto 11 ama wasichana 11 wametoka katika mchezo wa wanawake. Kwa hiyo fursa za michezo kwa wanawake zipo na tuone jinsi gani wa kuzifikia.
Nikukaribishe katika kongamano letu hili la fursa za wanawake katika michezo. Nafikiri kwa sababu walioko hapa ni wanawake na wanahusiana na michezo, hii ni fursa kubwa sana kwetu sote tuweze kusikiliza kwa makini, tujue tukitoka hapa leo tuna kitu kipya cha kwenda kukifanya katika maeneo yetu ya majukumu ya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kukaribishe. Karibu sana.
Kuwashukuru na kuwapongeza waliowaza wazo hili, kwa sababu ni wazo kubwa sana, ni wazo la msingi sana na ni wazo endelevu, kwa sababu masuala ya michezo ni masuala ambayo ni masuala ya makuzi na malezi yetu katika jamii. Hatuwezi kuepuka kuzungumza hilo. Na kuzungumza michezo, tunazungumzia makuzi na malezi yetu katika jamii. Zanzibar Cable kupitia Sports Channel wakaamua kuja na hili wazo ambalo sasa wanawake tutashiriki katika michezo, na nimefurahi kuona kwamba kocha wetu mkuu ni dada yetu Binasra. Binasra ni mwanamke, anajua mazingira ya wanawake, ni Mzanzibari, anajua mila na taratibu zetu. Kwa tutafanya michezo yetu kwa kulingana mila na taratibu zetu. Ni kweli isiopingika kwamba michezo ni uchumi. Michezo ni uchumi. Sasa kwa hiyo tutakwenda katika kipengele cha kwamba to play in the right way, tucheze kwa uhakika na usahihi. Tutakapofuata taratibu, tutakapofuata sheria, zitatujenga katika nidhamu, na nidhamu haitakuwa tu katika michezo. Kawaida ya mwanadamu, jambo ambalo analipata kila siku linakuwa linaanza kwenye akili, linaingia katika mwili, mwili unakubali. Kwa hiyo nidhamu katika michezo itatupelekea katika nidhamu kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wanawake ambao tunacheza michezo lakini tukiwa na nidhamu.